Naitwa Ferdinand Felician Bundala na miaka 25 na ni mtoto wa kwanza kwenye familia. Safari yangu ya maisha katika miaka 25, changamoto kubwa ilikuwa ni kuumwa, kupata shida ya moyo, ambayo shida hiyo iligundulika nikiwa na miezi 3. Nikaanza kuhudhuria clinic, tukawa tunaenda clinic KCMC, ila ikafikia mwaka 2000 baba akahamishiwa makazi Dar. Lakini kufikia mwaka 2004 wakatupa rufaa kuanzia kliniki Muhimbili, ambako tukabahatika kupata mfadhili Dr. Reginald Mengi marehemu kufanya matibabu India mwaka 2005, ila kwa bahati mbaya ikashindikana, madaktari wakasema presha mapafu iko juu, nikarudi ambako 2006 nikaanza darasa la kwanza, nikaja nikamaliza darasa la saba. Ya naingia kidato cha pili 2014 nikaanza tena kuumwa, ndipo tena tukawa tunaenda sasa kliniki, tukawa nalazwa Muhimbili kipindi hicho. Tukakutana na Dr. Naiz, akatupa rufaa, akatuambia naomba niwaone JKCI. Ndo mwanzo mimi kuanza kliniki JKCI mwaka 2015. JKCI ilijaribu kuleta wadhamini mbalimbali. Mmoja wa wadhamini waliokuja mwaka huo 2015 nikiwa form 3 walikuwa Marekani, ambao wa Marekani wakaniita wakasema tunaomba tumuone mtoto. Wakajaribu kufanya kipimo kina yenyewe ikashindikana, wakasema kwamba pressure mapafu iko juu. Madaktari wa JKCI hawakukata tamaa. Kufikia 2016 akatuomba twende tena, lakini safari hii JKCI pamoja na uongozi wake wakaandaa timu ya Waisraeli kuja kutuona pale JKCI. Waliweza kucontrol pressure mapafu, lakini wakaomba mimi niende Israel kufanyia operation kule ambako kutakuwa kuna usimamizi mzuri, na kipindi hicho kumbuka JKCI ndio imeanza bado. Nikaenda Israel 2016 na nikafanyia matibabu mwezi wa 11 nikarudi. Ila kwa bahati mbaya nilivyorudi nikakaa nyumbani kama siku 5 tu, hali ikabadilika, nikakimbizwa tena JKCI nikalazwa. JKCI walikuwa wameandaa timu tena ya Waisraeli kurudi tena Tanzania mara ya pili. Wakaniona akasema, umerudi lini? Nimerudi, ila hali sio. Ndipo wakanifanyia tena vipimo, wakasema tunaomba turudi Israel. Disemba nikafanyia operation ya pili ambayo ndo mpaka sasa hivi naendelea vizuri, sina changamoto yoyote. Sasa hivi nasoma chuo, niko chuo nasoma, niko mwaka wa 3, nasomea clinical medicine. Ndoto zangu mimi ni kuwa daktari, kwa sababu hata ukiangalia maisha yangu ya miaka yote 25, kwanza hamna aliyetegemea kwamba ningefika hii miaka 25. Natamani kuwafanya watoto wengine waweze kuvuka hiyo mipaka na kwenda kuwa wakubwa na kuanzisha familia zao, sababu pia nataka niwe daktari bingwa wa moyo wa watoto. Mafanikio haya niliyopata ya kupata matibabu nje na ndani ya nchi ni kutokana na misaada mbalimbali ambayo imetoka kwa jamii, kuanzia wazazi, kianzia na marehemu Dr. Reginald Mengi, kuna ndugu, jamaa, marafiki, ni mchango wa jamii. Kwa hiyo nasi Watanzania pia na taasisi mbalimbali, wasanii wachangie chochote kile ambacho kinaweza kusaidia hawa watoto wakapata matibabu ambayo kama mimi niliyopata. Mimi sasa hivi na ndoto kwa daktari, lakini wengine wanaweza kuwa wanataka kuwa rubani, wengine wanataka kuwa mwalimu, lakini huu ugonjwa unakuwa unakatisha maisha ya watoto mapema. Tena kizuri zaidi kwa sasa hivi tuna madaktari bingwa ambao wanaweza kufanya wakatoa huduma hiyo hapa hapa nchini kuliko waende mbali, hamna ndugu, hamjuani. Napenda kushukuru serikali ya Tanzania kwa kuwezesha kutoa hivi vifaa, kujenga hizo hospitali, kuboresha huduma, kupeleka hawa madaktari kupata elimu zaidi, na kuwa na madaktari bingwa kuendelea kutuhudumia, kutengeneza hii mfuko wa NHIF, kwa sababu mimi mwenyewe ni mnufaika wa NHIF, naenda kliniki kwa njia ya NHIF. Kwa hiyo kwa upande mwingine napenda kushukuru serikali na rais. Asante.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Voda Lipa Namba au kwa benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: